Karibu tena katika kipindi chetu cha ni huyu ndiye Abubakar radhiallahu anhu, ambao tunaangalia maisha yake kwa ujumla, kuzaliwa kwake na tumfahamu vyema, kwa sababu yeye ndio khalifa wetu wa kwanza katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anasema Imam Suyuti rahimahullah kuhusiana na yeye, akhraja Ibn Asakir bisanadin sahih an Aisha radhiyallahu anha qalat wallahi ma qala Abu Bakar shi'ran qattun fil jahiliya wala islam. Aisha radhiallahu anha anahapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wallahi ma qala Abu Bakar shi'ran qattun, kwamba Bakar hajawahi kusema ushairi milele. Tukisema ushairi kwamba mashairi haya katika zama za ujahilia ilikuwepo mambo mengi ya ujahilia, mambo ya uchafu chafu, matusi matusi, mambo ambayo yamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Abubakar hajasema ushairi kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sio mshairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mshairi, na Abubakar rafiki yake sio mshairi, kwa sababu ushairi ndani yake kuna mambo mengine sio mazuri kabisa. Anasema Aisha kwamba hajasema ushairi katika ujahilia wala katika Uislamu abadan. Walaqad taraka huwa wa Uthman shurba al-khamri fil jahiliya. Anasema Aisha radhiallahu anha kwamba baba yake mzazi Abubakar aliwacha pamoja na Uthman radhiallahu anhu, waliwacha kunywa pombe katika ujahilia. Hawakunywa pombe kabisa katika zama za ujahilia. Wa akhraja Abu Naim bisanadin jayyid anha qalat, Abu Naim pia ametoa hadithi nyingine kwa sanadi nzuri kutokamana na Aisha radhiallahu anha, pia anasema laqad harrama Abubakar al-khamra ala nafsihi, kwamba Abubakar aliharamisha pombe kwa nafsi yake, kwamba pombe ni haram. Fahamu kwamba mambo haya yalikuwepo katika ujahilia. Kwa Abubakar radhiallahu anhu maisha yake yote ameharamisha pombe. Hii ni hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ifa yake kwa sababu nini? Kuogopia chochote cha haramu isiingie tumboni mwake. Hii ni ujahilia. Ndugu yangu katika imani, laqad harrama Abu Bakr al-khamra ala nafsihi fil jahiliya. Abubakar radhiallahu anhu aliharamisha tembo au pombe katika nafsi yake katika zama za ujahilia. Wa akhraj Ibn Asakir an Abdullah ibn Zubair qal, anasema Ibn Asakir an Abdullah ibn Zubair qala ma qala Abu Bakar shi'ran qattun. Kuna hadithi nyingine pia kwamba Abubakar hajawahi kusema ushairi kabisa milele. Wa akhraj Ibn Asakir, au katika hadithi nyingine wa akhraja Ibn Asakir an Abi al-Aliya ar-Riyahi qal qila li Abi Bakar Siddiq, anasema kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuna siku moja aliambiwa, qila li Abi Bakar Siddiq fi majma'i min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu katika mkusanyiko ya masahaba. Mkusanyiko ule ulikuwa ndani yake kuna masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa ama akaambiwa kuulizwa, hal sharibta al-khamra fil jahiliya, je, ulishawahi kunywa tembo katika zama za ujahilia? Ushawahi kunywa pombe katika zama za ujahilia kweli wewe Abubakar radhiallahu anhu? Faqala a'udhu billah, Abubakar akasema a'udhu billah. Faqila walima, akaambiwa ni kwa nini unasema a'udhu billah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema kuntu asunu irdhi, kwa nini nilikuwa sinywi tembo? Kuntu asunu irdhi, nilikuwa nahifadhi heshima yangu. Wa ahfadhu muruati, na nahifadhi utu wangu. Fa inna man shariba al-khamra kana mudayyan fi irdhihi wa muruatihi, na hakika mwenye kunywa pombe au tembo, kana mudayyan, atakuwa ni mwenye kupoteza. Kupoteza nini? Kupoteza heshima yake na utu wake. Yoyote mwenye kunywa pombe anakosa heshima yake na utu wake. Na ni sahihi makala Abubakar, ni sahihi kabisa alichosema Abubakar hapa kwamba kweli kumbe kule kutukunywa pombe inakuwa ni mtu ama inampelekea mtu au binadamu yoyote yule ambao amejiweka mbali na kunywa tembo, basi inampelekea yeye kutufanya mabaya ya kumpelekea yeye heshima yake kuondoka, na pia inamfanya yeye aweze kuhifadhi utu wake. Mfano mdogo, mtu anakunywa tembo, anatembea, amefanya nini? Anatoka na haja ndogo kwenye nguo zake, heshima yake imeondoka, utu wake umeondoka. Kwa mfano yeye ni mheshimiwa, anaheshimiwa pale, au ni Ni mtu ambao labda mumemchagua kama kiongozi wenu katika kijiji chenu mnakoishi, kisha kesho mnampata amelala kwenye mtaroni, amekunywa tembo kule, anatokwa na nyute, unapata labda inzi wanakuja kwenye mdomo wake. Huyu bwana ni mtu ambao kila mara ama kila wakati mnakwenda ofisini mwake kumzuru kuweza kuwatatulia shida zenu. Sasa leo huyu anawatatulia shida zenu, leo unampata amelala mtaroni, watoto wanacheza cheza na yeye wakimpiga piga na viatu, na watoto wanamtupia tupia mawe. Huyu alikuwa kiongozi wenu, mko naye ofisini, leo yuko hivi. Je, atakuwa na utu? Je, atakuwa na heshima? Hatakuwa na heshima. Falidhalika Abubakar radhiallahu anhu akawajibu hawa waliomuuliza katika majma ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika mkusanyiko ulikuwa na masahaba wengi, kuulizwa kwamba ni nini, aje, hal sharibta al-khamra fil jahiliya, je, ulikunywa pombe katika ujahilia? Jibu lake Abubakar radhiallahu anhu akasema, a'udhu billah, najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa swali hilo. Akaulizwa faqila, ikasemekana kuulizwa Abubakar, kwa nini walima, kwa nini unasema hivyo? Qala kuntu asunu irdhi wa ahfadhu muru'ati, nahifadhi heshima yangu na nahifadhi utu wangu. Fa inna man shariba al-khamra kana mudayyi'an fi irdhihi wa muru'atihi, hakika mwenye kunywa pombe atakuwa mwenye kupoteza heshima yake na kupoteza utu wake, humanity. Ile utu wako unaondoka kabisa, unakuwa ni mtu si mtu tena. Unakuja ofisini kwako asubuhi, ofisini mwako unapata umekuwa na alama kwenye uso wako, umeweka alama na bendeji kwenye uso wako. Watu wanakuuliza swali unashindwa kujibu kwamba umeanguka kwenye mtaro. Unakuja kazini unapata labda mkono wako mvunjika jana, umeweka kwenye sementi ile ya kuweka. Nini tatizo ni nini? Umekwenda kunywa pombe. Ndugu yangu katika imani, kumbe pombe ni mbaya sana. Na hii Abubakar radhiallahu anhu hakunywa katika ujahilia. Jua hata baadhi ya watu wamekuwa walikuwa katika ujahilia kabla hajasilimu, walikuwa wanazika watoto wao wakiwa hai, wanaabudu mitende, wakishakunywa pombe hawana habari, la yafahamuna al-umur, hawafahamu mambo yanakwenda vipi katika maisha yao. Qala, anasema Abubakar, ama anasema huyu sahaba ama tabi'i huyu Az-Zubair ambao alipokea hadithi huyu Ar-Rayahi, akasema tena fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi za kwamba Abubakar alisema a'udhu billah na akasema kwamba mwenye kunywa pombe atakuwa ni mwenye kupoteza umutu wake na heshima yake, habari hizi zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, na Mtume akasema sadaqa Abu Bakrin, sadaqa Abu Bakr, sadaqa Abu Bakrin, sadaqa Abu Bakrin, amesema ukweli Abu Bakrin, amesema ukweli Abu Bakrin, ni mkweli Abubakar katika anayosema, mkweli Abubakar katika anayosema. Haya yote yamekuja kutokamana na kwamba Abubakar anawathibitishia ubaya wa pombe au tembo, na kwamba yeye hakuonja katika ujahilia, na mpaka ndani ya Uislamu Abubakar radhiallahu anhu pombe ijaingia mdomoni mwake. Na hii inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu anaifa, anaogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Qala Suyuti, mursalun gharibun sanadan wa matnan. Ndugu zangu katika imani, ni nini ambao unafaidika nao katika maisha ya Abubakar radhiallahu anhu? Ni sababu gani ambao unaweza kusema kwamba mimi nilikuwa hivi, lakini kusikiza kisa hiki kinakuwa ni sababu ya kukubadilisha? Pombe haina faida. Angalia watu kama hao Allah amewachagua katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaingia peponi bila adhabu wala hisabu, wanaingia peponi wakiwa duniani washabashiriwa pepo. Watu kama hawa ambao jahilia haramu yenyewe haijaingia kwenye tumboni mwao, uharamu. Ikiwa mtu uganga inakuwa ni kitu ambacho kawaida watu wanafanya wengi, lakini kilichotokamana na uganga imeingia tumboni mwake, anajitapisha na kutoka matapishi yale yote, na hadithi ni sahihi. Na wengine leo wanakuwa ndani watu ambao wameweka maisha yao ni katika uganga, na maisha yao ni katika uganga, wanatoa katika uganga, wanakula katika uganga, wanatoa katika uganga, wanafundisha watoto katika uganga, maisha yao yote. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika baadhi ya watu ambao dua zao hazikubaliwi, wenye kula haramu. Wenye kula haramu. Unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, na huku wewe maisha yako yote umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale anayotaka umeyawacha. Angalia watu hawa walikuwa hawa chochote cha haramu, wakiambiwa haramu wanasimama katika mpaka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiambiwa hii ni halali, wanaendelea na maisha yao ya kufuata halali. Na leo wakawa wanaitwa radhiyallahu anhum ajma'in, na Allah amewaridhia na hao wamemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao aliongoza Uislamu katika kila hali nzuri na katika hali Ya shida na dhiki, akavumilia katika kila maisha yote ambayo yalikuwa ni yenye kumpeleka mbio, na mpaka akahakikisha leo Uislamu umefika kwetu sisi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki na kuacha ukhalifa katika mkononi mwake. Ndugu yangu katika imani, natumai kwamba umefaidika sana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba baadhi ya masahaba walifanya katika ujahilia, lakini kuna wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yani aliwafungulia njia ya haki, wakaanza kuiona katika hali ya ujahilia kabla hajawa Waislamu. Miongoni mwao ni Abubakar radhiallahu anhu, ambao hakuchezea maisha yake katika ujahilia. Kwanza alikuwa na heshima, watu wake wanamheshimu na kumhifadhi na kumheshimu, wala wakumsumbua, na pia uharamu haramu hakufanya, na ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhtarahu an yakuna khalifatan lilmuslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua awe ni kiongozi wa Waislamu wote, na akaongoza haki ya kuongoza bila kudhulumu mtu yoyote, na akaishi nao katika hali ya kuishi vizuri sana. Na huyu ndiye Abubakar Siddiqi radhiallahu anhu katika maisha yake ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutupenda kupita na kuvuka mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu vya haramu. Ndugu yangu katika imani, tunafahamu kwamba pengine unaweza kuwa na kijana wako ambao anafanya kazi katika sehemu labda mbalimbali. Ni wewe jukumu lako wewe kufuatilia maisha ya mwanao. Pengine labda kila anachokuletea nyumbani chakula hujui kimetoka wapi. Pengine labda wewe labda anakuletea labda jioni maziwa na mkate, lakini hujui kwamba mshahara wake anatoka wapi. Labda huyu anafanya kwenye kampuni ya tembo, anafanya kwenye kampuni ya uchafu chafu, lakini wewe mzazi nyumbani hauna habari yoyote. Sasa kama Abubakar radhiallahu anhu, huyu na kijana wake huyu ghulam, kijakazi wake huyu ni ghulam, inakusudiwa hapa ni wale slaves, wale mja kijakazi, ndiye alikuwa anaishi na Abubakar radhiallahu anhu akitoa mali yake. Abubakar siku moja amekula katika mali yake. Sasa ikawa Abubakar kufahamu akafanya hivi. Sasa wewe jukumu lako mzazi wangu, wewe jukumu lako mzazi wa nyumbani kufuatilia maisha ya mwanao. Je, mshahara wake anakuletea nyumbani ni wapi? Kama ni katika hali ya haramu, kaa naye chini na umdadisi, uweze kumshauri abadilishe kazi nyingine, uwe katika grupi ama katika ukurasa moja na watu kama hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu na kuwapa sifa kedekede mbele yake siku ya Kiyama, wakawa wenye kufaulu kuingia pepo yake Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo, siku nyingine tutaweza kuendelea tena inshallah taala. Jazakumullahu khair wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.